Ondoke tupate taarifa hizi kamili. Yaani Waislamu ifike wakati kwamba tuwe tunaheshimiwa katika hii dini yetu. Angalieni watu walivyofanya kule Mto wa Mbu kule. Tena wale mabwana walikuwa Mwembe Songo hapa, sisi hatupo, tumeona taarifa zao, wamemtukana Mungu na Mtume hapa. Wakaona hapa Morogoro hapa washamtukana Mungu na Mtume, Waislamu wa Morogoro hawakufanya lolote, wakatoka hapa wakaenda zao Arusha Mto wa Mbu. Wakarudia maneno yale yale. Watu kufika kule wakakata kichwa. Bahati nzuri yule bwana akakimbia, lakini wale waliokutwa wameambiwa walikuwa wamekula kibano, sio mchezo. Mkongoto.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mlivyosikia, ilikuwa tufanye mjadala, lakini pia wamesema kwamba mtu wao hajaja.
Alaikum salam.
Kwa hiyo wameomba tutoe mada alafu watuulize maswali. Tutatoa mada dakika 10 alafu watauliza maswali dakika 3, ila ningeomba huyu mtu asiwepo kwa sababu tuna dakika. Sababu huyu mtu jana kidogo alete tafrani. Ule mchezo wake wa kunyang'anya maiki kabla wakati haujaisha usiwepo, kwa sababu huyu mtu ataharibu.
Wewe Kaluta.
Leo tuna wakati maalum. Ikishafika dakika 3 unasema bwana dakika 3 zimefika, na mtu wetu huku pia itabidi tumpe saa awe na yeye na dakika 3 aone kweli dakika 3 au dakika 5. Dakika 5 tutajibu swali, dakika 3 mtauliza nyinyi. Tutaendelea hivyo. Hivyo tumekubaliana.
Tatizo, subiri kwanza, tatizo lako mmoja tukaruta, unajua. Mimi kwanza ninachoshangaa wewe, kwa nini kwa kufika hapo unakuwa moga? Wewe sio mwenyekiti, wewe hapo ni mtoa mada. Hapo inatakiwa kuwe na mwenyekiti ambaye unampa maiki. Mbona unakuja na vijana wako wewe wengi, tena wengine wazee wamekuzidi. Unampa maiki huyo, anakukaririsha wewe. Mimi kama mwenyekiti na mimi huku na nafasi kwa wahadhiri wangu kwamba huyo ndio mtu ambaye msomaji haswa na ndio mwenyeji wako wewe. Sasa mimi nashangaa unakuja yani wewe unamteua mwenyekiti katika vijana wako waliokuja nao.
Sasa huyu ndio mwenyekiti wetu. Sasa wewe
Huyo anakaa hapo kwa sababu maiki tunatumia moja, yeye atakuja kusoma kipindi ambacho ikifika inatakiwa kusoma. Sasa ananyamaza.
basi mpishe mwenyekiti hapa. Wewe sogea pale.
Anakaa.
Mzee sogea hapa.
Alafu wewe bwana Kaluta, mbona Muba unamwogopa sana wewe?
Mzee njoo hapa. Njoo hapa. Jana kidogo alete tafrani. Hapo atatucheka Wakristo wakiona Waislamu wanakorofishana namna haipendezi. Sisi tunatakiwa tupeleke mambo yetu kistaarabu. Haya, sasa nianze dakika 10. Mzee unatizama saa. Dakika 10 ikifika atanieleza wewe.
Kijana tena huyo.
Au njoo mwalimu, tizame saa. Dakika 10 ikifika basi atanieleza.
Muba wewe
Ataeleza mwenyekiti pale dakika 10 zimefika.
unazingatia sana hiyo.
Na wewe utahakikisha huko kweli dakika 10. Alafu watauliza dakika 3. Mimi nitajibu dakika 5. Tena dakika 3, 5, hivyo vitaendelea hivyo mpaka watakapotosheka.
Unajua ndio maana Kaluta, subiri kwanza kabla hujaanza, ndio maana nilikwambia uwe na mwenyekiti, kwa sababu unapokuwa na mwenyekiti anatangaza anwani la somo unalokuwa unatoa au mada unayokuwa unakusudiwa kutoa, kwamba labda inazungumzia nini, labda majani yanahusika vipi katika tiba. Pengine inaweza utatufundisha labda leo mwarobaini unatibu la nini ugonjwa gani?
Mada yetu ni moja, tumeanza nayo jana, utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema nini? Maana wewe unawaambia watu hakuna utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Je, Qur'ani inasema hivyo?
Sawa. Tena kwambia mzee, mwambie awe mwenyekiti, unamfukuza tena.
Ndicho kitu ambacho tunachotakiwa.
Haya, endeleeni.
Haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ndugu zetu wapenzi, hapa leo tupo katika mada ya Kiislamu ambayo ni muhimu sana. Utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema nini? Unaendelea au hauendelei? Kwa sababu utume ni neema iliyo kubwa kuliko neema zote. Si balaa. Utume si ulevi, utume ni neema. Je, Qur'ani iko kimya katika habari hii? Sasa iko aya moja ndugu zetu wanaitumia ya khataman nabiyyin. Aya hii iliteremka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bi Zainab binti Jahsh, wakamkashifu kwamba ameoa mkaza mwana wake. Ndipo Mwenyezi Mungu akaleta aya hii kumsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukataa kwamba Zaid si mtoto wa Muhammad.
Ndio maana ikaanza ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabii. Yaani Muhammad si baba yote kati ya wanaume wenu. Inakataa kwamba Zaidi si mtoto wa Muhammad, walakin rasulallahi, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mitume wa Mwenyezi Mungu sifa zao ni kwamba wamelindwa na maasi toka kuzaliwa. Sasa nyinyi mnamshutumu Muhammad amefanya makosa kwa kumuoa Zainab, hamjui kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na si tu mtume wa kawaida, wa khataman nabiyyin, bali ni muhuri wa manabii. Yaani Waarabu wanaposema fulani ni muhuri wa manabii, wanamaanisha yeye ni mbora wa manabii. Na ninaposema kwamba khatam manake ni muhuri, nina ushahidi wa aya za Qur'ani, sura An'am, sura Jashia, sura Bakara. Mwenyezi Mungu katumia neno khatam kwa maana ya muhuri. Katika sura Bakara Mwenyezi Mungu katumia neno khatam katika swigha ya fi'il madhi. Khatama Allahu ala kulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya mioyo yao. Kama unakubali khatama katika fi'il madhi ni kupiga muhuri, khatam iliyo ismun, utasemaje kwamba sio muhuri? Hivi lugha gani ambapo kitendo chake cha wakati uliopita ikienda na maana tofauti na ismun yake? Khatam ni ismul ala, jina la chombo. Hivi kuna chombo chochote duniani kinaitwa mwisho? Kwa hiyo wanalazimisha tu ili wakataze watu, wawafiche watu waone kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila siku tunaomba katika swala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, utuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale walioneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, sio katika njia ya wale waliokasirikiwa wala ya waliopotea. Hebu tueleze Qur'ani, tueleze njia waliokasirikiwa na waliopotea ni ipi? Sura 40 aya 35 na 36. Mwenyezi Mungu anatupa mfano wa watu wa Yusuf walikuwa na itikadi kama za mashehe wetu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad ja'akum Yusufu min qablu bilbayinat, hapo kabla alikufikieni Yusuf kwa ishara zilizo wazi. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, lakini mkadumu kuwa na shaka juu ya yale aliyokujieni nayo. Hata idha halaka, mpaka alipofariki Yusuf, kultum, mkasema lan yabatha Allahu min ba'dihi rasulan, Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Wanasutu wa wana wa Israeli waliokuwa na itikadi hiyo kwamba baada ya Yusuf walisema hakuna mtume atakayekuja. Mungu sasa anatoa fatwa yake, anasema kadhalika, hii ka ni harfu tashbih, kama hivyo yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi, mwenye shaka. Mungu anasema huu ni yudhillu ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin. Tunaomba kila siku Mwenyezi Mungu atuepushe kuelekea katika njia ya waliokasirikiwa na waliopotea. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika yudhillu Allahu, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu hupoteza watu, man huwa musrifun murtab, wale ambao wenye kupita kiasi, wenye shaka. Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, watu wa namna hiyo huwa wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yote iliyowafikia. Ndio maana ukiwaambia kama kweli hata maana yake ni mwisho, hebu tupeni aya moja tu ndani ya Qur'ani ambayo inasema hakuna mtume atakayekuja baadaye. Hawana. Tasikia hiyo hiyo inatosha, wanakimbilia kwenye hadithi. Mungu anasema wale watu wenye itikadi kama za watu wa Yusuf, yudhillu Allahu, hiyo ni dhalala, upotevu. Wewe unaposwali kila siku ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, ukumbuke aya hii ya sura 40 aya 35 na 36. Mbele anasema kabura maktan inda Allahi wa inda alladhina amanu, ni jambo lenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wale walioamini. Jambo lenye kuchukiza ndio almaghdub. Kwa hiyo unapoomba katika Mwenyezi Mungu kwenye swala ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, hii sura 40 aya 35, Mwenyezi Mungu anatuambia watu ambao wamekasirikiwa na waliopotea ni wale wenye itikadi kama za watu wa Yusuf ambao walisema nini? Lan yabatha Allahu min ba'di rasul, Mwenyezi Mungu ataleta tena mtume baada yake Yusuf. Leo Waislamu ndugu zetu, mashehe wetu hao wanawafundisheni nyinyi mchukue ile itikadi ambayo Mwenyezi Mungu anaisema ni udhalal na yenye kumuudhi. Kwa hiyo unaposwali ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, mkumbuke aya hii, Qur'ani inajieleza yenyewe. Sasa Qur'ani tukichukua aya ambazo zinaonyesha mashehe wetu kuwa nakufundisheni kitu ambacho si sahihi, hebu nenda ukaone ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alishika na manabii. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima lazima ataleta mtume msadikishaji. Sura Al-Imran aya 82, sura ya 3 aya 82.
Mwenyezi Mungu anasema idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatueleza kitabu na hekima kishapatikana, hatua inayofuata ni ya kuja mtume msadikishaji. Je, Qur'ani sio kitabu chenye hekima? Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin na Qur'ani yenye hekima, ahadi aliyoshika na manabii wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu sura Al-Imran, sura Al-Ahzab aya ya 8, Mwenyezi Mungu anatuambia hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishika ahadi hiyo ngumu. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, na kumbukeni tuliposhika na manabii ahadi yao na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahadi ni nini? Katika sura Al-Imran aya 82 kwamba lama ataitukum min kitabin wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume musaddiqul lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa wewe unasema kwamba hakuna mtume wote atakayekuja. Je, unataka Mungu avunje ahadi yake? Sifa Mwenyezi Mungu ni nini? La yukhlifu almi'ad, huwa havunji ahadi. Kama alishashika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima, thumma jaakum, kisha atakuja mtume msadikishaji. Utasemaje kwamba baada ya kuja Qur'ani tukufu, kitabu chenye hekima, hatakuja mtume? Wewe unamlazimisha Mwenyezi Mungu avunje ahadi yake. Ndio maana anasema muwe mwangalifu na itikadi ambazo mnapatikea kwa mashekhe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatahadharisha, itafika zama watu watakakuwa kuwapoteza watu ni mashehe. Na ukitaka kumjua mtu shekhe anayepotosha, mtizame amegota wapi kwenye Qur'ani tukufu, anao msaada kwenye Qur'ani tukufu. Ukiona shekhe anaikimbia Qur'ani tukufu, anaingilia kwenye hadithi, huyu ana mashaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hadithi yote ukiona inapingana na Qur'ani usikubali. Aya mbili hizo nimezokupeni. Sasa Mwenyezi Mungu pia alishika ahadi, ametuahidi waaminio. Anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri, la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Hapo kabla walipatikana makhalifa wa aina mbili, makhalifa wenye daraja la unabii. Kwa mfano Daud, sura Swad aya 27, Mwenyezi Mungu anasema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ewe Daud, hakika tumekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Daudi alikuwa ni khalifa na alikuwa ni mtume. Kwa hiyo alipatikana makhalifa wenye daraja la utume. Mtume yote anakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, amechaguliwa moja kwa moja. Sura Al-Maida aya 45 inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kushusha Taurati, dakika.
Bado sekunde kadhaa tu, endelea.
Kwa hiyo kama Mungu ametuahidi kwamba watapatikana manabii makhalifa kama walivyopatikana hapo awali, sasa utasemaje hatopatikana khalifa nabii wakati Mungu kishashika ahadi hiyo? Kama Mungu ameshika ahadi ya kupatikana makhalifa ambao atakayekuwa nabii, basi ni lazima atapatikana makhalifa wenye daraja la unabii ndani ya Uislamu, wa ila utakuwa unamlazimisha Mwenyezi Mungu avunje ahadi yake. Imesha wakati.
Atasimama.
Nisikie aya.
Haya,
Hebu peleka kule.
ndio umekwisha. Bado zako liko wapi? Mimi nilifikiri labda dakika zile 10 zinakuwa nyingi kwa kuona aya inayokuwa inathibitisha sasa, jamani, baada ya Muhammad ndio akaja huyu.
Sogeza.
Kwanza huyu mtume wanamtabiri, wanamtangaza kaja, mimi nashindwa kwa nini wanamficha?
Halo.
Yaani wanamficha kabisa, hataki hata kumtaja jina. Sijui maskini ndio kwa sababu hayupo kwenye vitabu vya Mungu, basi mtihani. Lakini inshallah, inshallah kwamba hapa kuna wahadhiri wanagombea sana kumuuliza maswali yule bana, manake wahadhiri wangu wamejipanga vizuri, kwa sababu mimi nilipokuwa nimefuatilia kama mwenyekiti nimeona huyu bana kitaalamu katika uzoefu wetu sisi kaleta malalamiko, akawa analalamika tu, oh, khatama khatama maana yake utukufu. Jamani, barua ina maana bila kuipiga muhuri itakuwa sio tukufu, yani barua zote sasa zitakuwa zimekuwa tukufu. Hatari kubwa sana
Koba anamtaka na mimi swali la pili nina.
yani, Allahu akbar. Wanagombea hapa, Koba anataka kwanza naye amuulize, Naye Sheikh Othmani kigogo kabisa hapa mkono wangu wa kushoto kigogo. Huyu naye anasema hapana, mimi mwenyewe nina swali kwa huyo mzee kwa haya mapito yake yaliyopita. Kwa hiyo inshallah kwanza ngoja nimpe koba hapa inshallah. Hebu muulize, manake mimi sijaelewa vizuri. Dakika 3 unaliza swali, kujibu dakika 5. Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ndio ndio nayo anayosema.
Eh?
Hii ndio anatakiwa anayosema.
Waislamu takbir.
Eh. Pia vai, vaa.
Najua Waislamu siku zote tunaanza nivae nini tena?
Koba vai. Vai hapo. Kwenye shati lako.
Naona kwaga Freemason hivi hivi. Gewa hii.
Umeona bwana? Takbiru Waislamu. Waislamu, sifa zetu si wahadhiri, tunatangazaga imani yetu kabisa. Tunasema sifa yetu kwamba malalamiko unapeleka police station, kujitetea mahakamani, habari kwa watu wa magazeti kama vile Ustadhi Muba, kwa sababu ndio watu wa habari. Hapa sisi imani unaacha msikitini, ya kwake bwana Kaluta na chakula sijui kunaitwaje. Umeona bwana, hapa sisi maandiko. Mzee wangu mzee Kaluta, mimi sijaona akatoa aya ndani ya Qur'ani kwamba inayothibitisha Muhammad si mtume wa mwisho. Dakika 10 katumia kama alivyosema mwenyekiti, amelalamika. Mimi nikategemea labda katika malalamiko yake mwishoni kabisa atamalizia kutoa aya inayoonyesha Muhammad si mtume wa mwisho. Aya hiyo katoa Waislamu. Sura ya 48 kwanza aya ya 29.
Nakusikia. Yaani wewe unanikatia simu rafiki yangu Alhadhi.
48 29.
48:29 inasema bwana, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Muhammad
Muhammad anza 28 juu.
inasema hivi, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake kwa uongofu
Aha. Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu
na dini iliyo ya haki.
na dini iliyo ya